Katika shughuli ya leo hii ya uzinduzi wa mkakati wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kama nilivyosema awali, inaenda sambamba katika wiki hii ya mazingira, ambalo kauli mbiu ya kidunia iliyokubalika ni urejeshaji wa mifumo ikolojia, ambao sisi kama nchi tumekubaliana kauli mbiu yetu ni uongoaji ama urejeshaji. Ni Kiswahili tu, wataalamu wa Kiswahili wanatufundisha fundisha Kiswahili vizuri, kwamba uongoaji ni tutumie nishati mbadala katika uongoaji au urejeshaji wa mifumo ikolojia. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, katika jambo hili la mwaka huu ambao kauli mbiu yetu iliyobeba ni kutokana na changamoto kubwa sana dunia inayokabiliana nayo na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo kwa ukubwa wake swala la ikolojia yake, jinsi ikolojia yetu jinsi gani inapata changamoto kubwa. Ndiyo maana kama ajenda ya kimataifa tumekubaliana ya kwamba jinsi gani tutaweza kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha tunaongoa mifumo ikolojia. Na katika wiki hii, wakati leo hii tunaenda kuzindua mkakati wetu wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tufahamu kwamba zoezi hili tunalifanya katika wiki hii ambayo ni wiki ya mazingira, na tunakumbuka siku ya tarehe 1 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tamko rasmi la wiki hii ya mazingira. Lakini tushukuru sana katika kuhakikisha tunafanya mambo ya kimazingira kwa pamoja. Tuliamua mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 tulikuwa na matembezi maalum ambayo yalianzia katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuishia katika eneo la Mederi, ambao tulifanikiwa katika swala zima la upandaji wa miti. Siku hiyo tulizindua zoezi la upandaji wa miti ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nishukuru sana wadau mbalimbali waliojitokeza katika siku ile, ambapo katika siku ile moja tulipanda takribani miti isiyopungua 800 katika eneo la Mederi. Lakini sambamba na hilo, siku ile tulitoa maelekezo ya kijumla kwamba kutokana na maelekezo ya nchi yetu wapi tunaenda katika swala zima la kuhakikisha tunapanda miti, tulitoa maelekezo katika halmashauri zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba kila halmashauri inapaswa kupanda miti isiyopungua 1,500,000. Sambamba na hilo, katika wiki hii leo hii tumepata fursa ya kuweza kuhudhuria katika kongamano hili, lakini likitanguliwa jana na semina maalum ya maafisa mazingira kutoka katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zote, ambao tulikutana katika ukumbi huu huu kwa ajili ya kupeana maarifa jinsi gani kama Watanzania, kama nchi yetu tutasimama pamoja, wataalamu na wadau mbalimbali, katika kubadilishana mawazo, hakika katika kusimamia sera yetu ya mazingira, lakini hali kadhalika kusimamia sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004 sura namba 20, lakini na kanuni zake.
Nchi yetu ni miongoni mwa nchi zinazoendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa kasi kubwa sana. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa shughuli nyingi za kibinadamu za maendeleo ambazo mchakato wake hutumia rasilimali nyingi. Hivyo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikichangia katika suala zima na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama tunavyofahamu, uchumi wetu unategemea kilimo, ambapo asilimia 65 ya wananchi hujipatia kipato na kutegemea sekta ya kilimo, hivyo kuchangia pato la taifa kwa takribani asilimia 30. Lakini kilimo chetu kimekuwa kikitegemea upatikanaji wa mvua kwa sababu miundombinu yetu bado haijatuwezesha vizuri kutumia vyanzo vingine vya maji. Sisi wote ni mashahidi, tumeona jinsi mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakisababisha kubadilika badilika kwa misimu, ambapo misimu mingine imekuwa yenye mvua nyingi zaidi ya wastani, Kama ambavyo tumekuwa tunapokea taarifa kutoka mamlaka husika. Mvua hizi zimekuwa zikisababisha mafuriko na kuleta maafa makubwa nchini, ikiwa ni pamoja na watu kupoteza maisha, mali, miundombinu kuharibika, na hivyo huleta hasara kwa taifa na kurudisha nyuma uchumi wetu. Ndugu mgeni rasmi, vile vile ukosefu wa mvua za kutosha umesababisha kuwa na ukame wa muda mrefu, mazao pamoja na ardhi kuharibika na kusababisha ukosefu wa chakula cha kutosha na kupungukiwa kwa pato la mwananchi. Ukame huu pia umeleta changamoto kwenye sekta za mifugo, maliasili na utalii, ambapo mifugo na wanyama wamekufa kwa kukosa malisho na athari pana kwa ekolojia kwa ujumla. Hivyo basi ni wakati mwafaka sasa wa kuchukua hatua za utekelezaji. Ndugu mgeni rasmi, shirika la CARE Tanzania limekuwa mstari wa mbele kwa kupitia miradi yake mbalimbali kusaidia juhudi za serikali katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kujengea uwezo jamii za wakulima na wafugaji katika kutengeneza mipango mbalimbali ya kukabiliana na hivyo kupunguza uathirika unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumekuwa na program za kuwezesha jamii ziwe na uwezo wa kudhibiti madhara za athari za mabadiliko ya tabia nchi, usimamizi wa mali asili na upatikanaji wa ardhi kwa wote. Vile vile tumekuwa na program za kuimarisha mitandao ya asasi za kiraia zenye nia moja na kwa kutumia majukwaa mbalimbali kuweza kuisaidia na kushirikiana na serikali na sekta binafsi kuwajibika na kuchukua hatua madhubuti kuimarisha udhibiti na uhimili wa mabadiliko ya tabia ya nchi.